Wa Uhondo TV leo nipo na Banana Zorro. Subira yangu ndiyo iliyoniponza. Ngoja ngoja naonekana.
Niambie.
Fresh bro, heshima yako.
Bwana salama kabisa.
Kama kawa.
Babu kubwa, babu kubwa.
Subira yako kwa nini ulipiga ile subira yako?
Ni moja ya utunzi na tunashukuru ilipokelewa vizuri sana. Asante sana wa hapa hapa MFDI kwa kufanya production kubwa kabisa kuwahi kutokea. Naam.
We ni msanii ambaye mkongwe sana kwenye tasnia hii ya music, hususan pia umeingia katika bendi, unafanya vizuri sana. Kila watu wana appreciate kazi zako ambazo unazifanya. Lakini ulikuwa umeniambia una ngoma mpya ambayo unakuja leo kuilaunch. Ulikuwa kimya, kwa nini ule ukimya ulikuwepo?
Unajua kila kitu ni mipango na kila kitu kina wakati wake. Nafikiri huu wakati ni sawa na tumekuwa busy. Unajua muziki ni biashara pana. Muziki sio tu kurekodi single na kutoa alafu watu ujisikie uone raha. Kwa sababu kama kujisikia tumejisikia sana, miaka mingi tumejisikia. So ni kuangalia namna gani tuna push ngoma zetu mpya ziwafikie watu kama inavyopaswa, kama ilivyokuwa na kama itavyokuwa na zaidi ya hapo, kwa sababu game imekuwa pia sana. Yeah.
Sasa hivi kwenye mziki wa bendi sana sana, mziki wa bendi na wa sasa hivi na wa miaka mitatu ya nyuma uliopita unauonaje?
Muziki umezidi kukua, lakini kiugumu wa kazi, muziki haujawahi kuwa rahisi katika zama zozote, kwa nyakati zozote zile. Haijawahi kuwa rahisi. Ila umezidi kukua, tunashukuru mabrother zetu na masista zetu ambao walianza nyuma, sisi tukaja tukaendelea nao na mpaka sasa hivi generation inazidi kukua nao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kuona biashara imezidi kuwa kubwa na mashabiki wamezidi ku appreciate, makampuni endorsement zimekuwa nyingi. It's good for business.
Kitu gani hasa ambacho kimeongezeka kwenye music ya bendi sasa hivi?
Muziki wa band sasa hivi umeona hadi vijana wadogo wanafanya bongo flavor, wengi wanafanya live music. Yaani napenda kutumia jina la live music kwa sababu kusema band watu wengi wanashindwa kuelewa. Nafikiri band ni Twanga Pepeta au From Academia au hizo. Umenisoma. Wanapiga live. Umenisoma, na hiyo inasababisha wapate show nyingi zaidi kwa sababu wateja wanapenda kuona wakiperform kwa muda mrefu kwenye stage. Yeah.
Unadhani wasanii wengi ambao wanafanya mziki live ni wapi ambapo huwa wanakosea?
Kwa kweli wengi wanajitahidi. Tuseme wanakosea, wengi wanajitahidi. Hivi vitu unajua hakuna mtu anayejua sana kuliko mwenzie. Umeona, wewe unaweza ukajua hivi, mwenzako akajua hivi, kila mtu anamshinda mwenzake kwa uzuri au kwa samna kwa ubaya. Ila kitu kikubwa ni kwamba vinahitaji maandalizi. Sio kitu cha kutoka tu nyumbani kwako umetoka kulala leo unaenda kupiga live. Ndio maana hapa yenyewe sasa hivi nina show baadaye, lakini naenda kufanya mazoezi na band tena sasa hivi. Alafu ndo niende nikaoge nikapige gwanda kwa ajili ya kazi.
Unadhani kuna faida kubwa sana ya kufanya mziki wa bendi tofauti na solo artist?
Inategemea unafanyaje biashara yako. Umeelewa? Kwa sababu unaona muziki wengine wamefanikiwa sana katika playback na muziki wa kurekodi, kuna wengine wamefanikiwa sana kwenye muziki wa live. Inategemea ni biashara yako unafanyaje, kama vile mnavyofanya, yani kuna TV online, kuna watu wa ma TV makubwa, lakini watu wa TV online mnawapiga bao, umeona? Yani ni vitu fulani mizani, kila mtu ana mipango yake, ila ni vizuri unapokuwa una kitu fulani au biashara yako unaoifanya ukajifunza inafanywaje. Yeah.
Una ushikaji mkubwa sana na Bushoke.
Yeah, Bushoke ndugu yangu, yani wale ni kama family, mzee wake, dada zake, yes, we are like family.
Hujawahi kufikiria kufanya ngoma Bushoke yupo ndani, wewe upo ndani na Nurueli yuko ndani kwa sasa hivi?
Tuna nyimbo nyingi sana na Nurueli. Nisharekodi naye nyimbo nyingi, zipo studio nyingi nyingi sana. Nurueli kaimba kwenye Nzela. Yeah, so Bushoke ni mshikaji wangu, hatujapata nafasi ya kukaa studio tukatulia tukafanya vitu, ingawa tushafanya vitu vichache vichache kwa mara kadhaa, lakini hatujaamua kufunguka. I think time ikifika, ujue vitu ni vingi afu ni muda ni mchache.
Okay. Tugusie katika hii ngoma ambayo leo una launch.
Unasema?
Tuzungumzie hii ngoma ambayo leo unataka kuiachia, ambayo leo Watanzania wote wana Dodoma wako ready kuja kukutazama unaachia ngoma mpya.
Ngoma inaitwa Ayaya, nimeimba na Ashura Kitenge. Nyimbo nzuri sana.
Video.
Ya video kali sana. No, sorry, video ndo tunataka kushoot. Lakini hii ni audio inaitwa Ayaya featuring Ashura Kitenge, ni kutoka katika lebo yangu ya muziki. Yeah.
Wakati unaanza game ulikuwa wewe pamoja na mshikaji mmoja hivi anaitwa Masiga, mpaka mkatengeneza kundi moja linaitwa B Love M. Ilikuwaje sasa?
Ya baadaye unajua unakuwa unavyokuwa vitu vingine vinaongezeka. Ya yeye alienda ya shule, mimi nikaenda Main Africa Band, mimi nikaendelea na muziki. Lakini sasa hivi anafanya lebo yake inaitwa Kazi Kwanza.
Ya ndo wako kina Chemical nani yao ya na wasanii wa lebo ya Masigo.
Lakini bado mnawasiliana nini, mna share nini?
Yeah, tunazungumza mara chache kwa sababu ya majukumu tena na familia. We talk once a while.
Natamani nione collab sasa hivi ukiwa wewe na dada yako.
Yeah, we are working on that.
When?
Mambo ni mengi, muda mchache.
Okay, asante sana. Neno la mwisho la kuambia mashabiki kwamba sasa hivi wanakutazama kupitia Uhondo TV Online.
Asanteni sana kwa support, nawapenda sana. Miziki ya miziki continue. Banana Zorro aka Tom Paul.
Umemsikia Banana Zorro aka Tom
Tom Paul.
Tompo. Jamaa tumepiga naye story nyingi sana ambapo leo umemsikia. Leo pia anaachia ngoma yake mpya kabisa kwa sababu alikuwa ukimya fulani hivi. Ameshaelezea mambo mengi sana. Mimi naitwa Fadhili Komba. Usiache kupitia pale katika Instagram page, andika Uhondo TV underscore Fadri underscore TV, lakini pia unaweza kancheck pale kwenye Instagram yangu kaandika Fadhili underscore Fadri. Asante sana Banana Zorro, asante kwa time yako pia. Asante sana.